أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukufu watazamaji wa Straight Path TV online Dawah, karibuni sana katika siku ya leo katika msikiti wetu wa Mukurwe-ini, msikiti ambao sasa hivi tumeweza kuswalia ndani yake, na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wepesi mpaka imepatikana nyumba ya ibada. Bila kupoteza muda, hapa niko na ndugu zangu Waislamu wapya, na mmoja wetu ametamani kuwa Muislamu na tunataka tumtamkisha shahada ili naye aweze kujiunga nasi, na alhamdulillah mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wepesi, na watu wengi wanatamani kuwa Waislamu na wengine tayari wameukumbatia Uislamu kwa kuwa wametambua kwamba hiyo ndiyo dini ya haki. Kwa hivyo ndugu yangu, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Kang'ethe Alexander, lakini niko na yeah, lakini
Kang'ethe Alexander. Okay, na umetamani kuwa Muislamu?
nimetamani kuwa Muislamu kwa muda hadi sasa imetufikia iko nyumbani, na bado nilikuwa na ile tu, nilikuwa nataka niwe tu Muislamu juu najua ni dini yenye haki, tena ni dini yenye kama sisi wa Kikuyu tunasema ni yenye tamaduni kama ile Biblia ya kwanza tunasema the Old Testament.
Ndio. Ndio. Amesema kweli.
Kweli karakara ida
Amesema, yani anasema Uislamu unaendana vizuri sana na mila na desturi za Wakikuyu.
kweli
Kwa kuwa ukiangalia Wakikuyu hapa tuko Mount Kenya region, kuna mlima Kenya unaweza ukauona ukitoka tu nje, hauko mbali, ni hapa karibu. Walikuwa wakielekea upande huo, na ndo msikiti pia umeelekea huko kibla. Walikuwa wakielekea wazee wote huko wakiabudu, wakifanya, wakisema dhai dhai dhai, wakiwa wameinua mikono kama vile wanapiga takbira.
dai
Kwa hivyo Wakikuyu wakiangalia Uislamu na mafundisho ya Kiislamu, bila shaka wengi wakielewa wanaukumbatia Uislamu kwa haraka sana. Na Uislamu vile vile unaendana vizuri na mila za Wakikuyu, kwa kuwa katika Ukikuyu hakuna historia ya kuabudu masanamu. Wote walikuwa wanampwekesha Mwenyezi Mungu. Wakikuyu walikuwa na wake wengi, watatu, wanne, na vile vile kuna mambo mengi tu sana ambayo yalikuwa hata katika ibada walikuwa ni wanaume kando na wanawake nao wanafanya mambo yao kando.
anafafanuliwa sana wale kando
Kwa hivyo haya yote yanawiana na Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana na umechukua hatua nzuri sana. Mwenyezi Mungu akuongoze na akufishe katika imani hii ya Kiislamu, kwa sababu hiyo ndio imani ya mitume na manabii wote wa Mwenyezi Mungu ambao nasikia wametajwa katika Qur'ani na Biblia, isipokuwa akina Paulo. Kuna mwingine huyo tutaongea mambo yake. Sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah
an la ilaha illa Allah. Fanya hivi. Wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake,
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Allah.
Yaani hapo si umeelewa vizuri sana. Tumeanza na lugha ya Kiarabu kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio original. Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu Na hiyo lugha ya Kiarabu ndio hata ukienda peponi huko utakuta inazungumziwa huko.
Kweli.
Huko hata Wakikuyu pia wanaongea Kiarabu bila kujijua, wanasema wengine wanasema Kiarabu kigumu, lakini ukimuuliza saa 12 ni saa ngapi, anasema dhina ashara.
Zinashara
Biashara.
Dhina ashara ni Kiarabu. Kwa hivyo maneno mengi tu sana utakuja.
Arabu.
Kwanza tena hapa niko na zawadi yako, maana huwa napenda zawadi zawadi, hata mimi nikipewa huwa nafurahi. Kwa hivyo ndugu yangu, kuna majina mengi sana katika Uislamu, majina mazuri yenye maana, sio unaitwa jina ambalo hata halieleweki maana yake.
Kweli.
Kuna majina mengi ya mitume na manabii kama vile Adam, Idris, Nuh, kuna kina Saleh, kuna Ibrahim, kuna Ishaq, kuna Ismaili, kuna Yakubu, kuna Suleiman, kuna kina Daudi, kuna Dhulkifil, kuna majina mengine mazuri, hata pia kuna Yusuf, kuna kina Abdallah, kuna
Kuna Yusufu, kuna kina Chacha.
majina mengi mazuri. Ungependa jina gani?
Ningependa jina Swale.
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 Naam.
Karibu sana ndugu Swale katika Uislamu, na Uislamu ni kusoma.
Inshallah. Inshallah.
Huyu ndugu yetu anaitwa Muhammad Washira, pia na yeye alisilimu wiki iliyopita. Amekuwa akitamani sana kuwa Muislamu, na insha Allah, sijui kama inakutosha hii, kama haikutoshi utakutafutia saizi yako vizuri.
Asante.
Natakiwa sasa uwe mtu msafi msafi vizuri. Uislamu ni usafi, Uislamu ni kusoma, na hapa kila siku insha Allah mtakuwa mnakuja. Alhamdulillah, imamu amepatikana, mtakuwa mnakuja kujifunza dini hapa. Uislamu ni kusoma na Uislamu ni kujiepusha na mambo mabaya. Uislamu ni dini ya mambo mengi sana mazuri. Kwa hivyo mengi mtajifunza, na mujihadhari sana kuingia katika makundi ambayo ni makundi yasiyofaa. Uislamu ni amani, ni upendo na kuishi na watu kwa tabia nzuri. Asiyekuwa Muislamu uishi naye vizuri, umheshimu na imani yake, na usimtukane wala kumtukania dini yake. Uwavute kwa tabia zako nzuri nzuri, sawa eh?
Sawa.
Karibuni sana mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda, huyo ni mwingine pia naye amejiunga na dini yetu ya Uislamu. Nawe pia hapo ambapo unatutazama, kuingia katika Uislamu tunasema kila siku ni free of charge, ni bure bila malipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema
Tukiomba na ndugu yetu Ramadhani, at least msikiti huu wetu upate swala wakati huu wa Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin, dalili ziko wazi kwamba katika Ramadhani hii tutakuwa na swala hapa, sababu tunaye imamu. Alhamdulillahi rabbil alamin, msikiti umekamilika na Ramadhani ni wiki ijayo. Kwa hivyo msikiti wetu huu wa Mukurwe-ini utakuwa na swala ya mfululizo katika mwezi mtukufu mzima wa
Kuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na imani, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Islam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum.
Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hapa tutakoma, tunawaambia tuweni na hima kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia tuweni na hima kulingania.
Ndiyo ya kwandama alotwachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
Wafunze mema yaliyo kitabuni,
ni Qur'ani na sunna za amini. Duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman,
wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Mwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua, hilo ni haram. Bila kubagua, hilo ni haram.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache.
Kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Tukiomba na ndugu yetu Ramadhani, at least msikiti huu wetu upate swala wakati huu wa Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin, dalili ziko wazi kwamba katika Ramadhani hii utakuwa na swala hapa, sababu tunaye imamu. Alhamdulillahi rabbil alamin, msikiti umekamilika na Ramadhani ni wiki ijayo. Kwa hivyo msikiti wetu huu wa Mukurwe-ini utakuwa na swala ya mfululizo katika mwezi mtukufu mzima wa Ramadhani. Hii ni neema kubwa sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Msikiti kuwa ulianza mwezi wa 11 Disemba na leo mwezi wa 4, msikiti hali kama hii unaswaliwa mwezi wa Ramadhani. Hii ni hidaya, si kutoka kwa mwingine bali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa kifupi sana, hatuna program yoyote, tumeitana hapa tu kwa sababu ya jambo hili, na tutawatilia dua wazee wetu ambao waliotoa ardhi hii na ndugu zetu ambao vile vile waliotia mkono wao katika kazi hii. Mwenyezi Mungu awabariki, awalipe hapa duniani na kesho akhera, na vile vile kuweza kuwapa ndugu zetu tulionao hapa, wageni wetu, nafasi ya kusema neno moja mawili, kisha tuachane. Ni program ambayo kwamba itakuwa fupi sana, maneno mawili matatu kutoka kwa wageni wetu, kisha tutatabaruku, alafu tuachane. Asalamu alaykum, karibu sana.
Tutasoma ma tayasara min alquran, sura chache tu kutoka Suratu Kauthar. Baada ya hapo
Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia.